Mambo ni aje mtazamaji wa Global TV moja kwa moja, jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini tupo katika mahakama ya wananchi. Tunajadili kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yakitrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivi karibuni kumekuwa na picha ambayo imeendelea kusambaa sana ikimwonyesha Diamond Platnumz like amevaa kikuku mguu wake wa kushoto, kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi, watu wengi ambao wanauelewa mziki wa Diamond kujiuliza why, kwa nini anaonekana hivi? Lakini tuko na mahakama ya wananchi, wao ndio wataweza kutuambia wao kama mashabiki wa Diamond wanaongeleaje kuhusiana na swala hili hapa. Niko na mshikaji hapa, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala hilo. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Sijambo. Okay, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia muziki wa Diamond Platnumz, yep?
Tena sana, namkubali sana. Sema brother kwa hilo anayumba. Yaani kiufupi anayumba.
Umeiona picha ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa amevaa kikuku.
Nimeiona kwa kweli, nimesikitika sana kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia kwa makini. Nampenda kuanzia anavyoanza mpaka sasa hivi amekuwa kimataifa. Yaani hili jambo kiufupi limenisikitisha. Diamond namkubali kuliko kupita kiasi. Na ni kabila hili Manyema mwenzake mimi. Ni jambo moja limenisikitisha kwa kweli dada.
Ushauri wako sasa, umepewa nafasi ya kumshauri Diamond ambaye nowadays wengine wanachukulia kama fashion, lakini wengine wanachukulia kwa namna moja au nyingine. Unamshauri nini Diamond ukipewa nafasi ya kumshauri?
Mimi naomba brother kama brother, kama kweli ni mtoto wa Kiislamu, hebu aachane na mambo ya kisasa haya. Haya mambo ya kisasa hayafai. Asilete umaarufu sana, mwisho wa siku itakuwa tatizo.
Tatizo.
Itakuwa tatizo.
Umeumia sana eh?
Da! Yaani kwa kweli mpaka kuongea inakuwa ni shida tena.
Pole, unataka kulia?
Si chozi inaanza kutoka hivi.
Pole.
Yeah.
Mshikaji hadi anataka kulia, kaumia sana. Yaani ni shabiki yake Diamond sana. Kama unavyoona ameongea kwa machungu kidogo kuhusiana na issue hapo ya Diamond kuonekana amepiga zake kikuku, lakini akiwa kwenye stage akifanya yake. Ikiwa ni lunch time, watu wakiendelea kupata msosi wa mchana, ugali, ubwabwa, nini, lakini mahakama ya wananchi ndio imeshika time saa hizi katika mitaa mbalimbali, tukipiga story na watu tofauti kuhusiana na suala zima la mzee baba mtu mzima Dangote Diamond Platnumz kuonekana amejipigilia kikuku kwenye stage akiwa ana perform. Watu watapata kutuambia wao kama mashabiki wa Diamond, wao kama watu ambao wanaofuatilia mziki wa Diamond wanaongeleaje suala hili la kumuona Diamond akiwa amepiga kikuku. Ninapiga story na watu mbalimbali hapa kijiweni wakiwa na kazi zao, wakiwa wanafanya mishe zao. Vitu vingi sana tutazungumza. Kitendo cha kumuona mtoto wa kiume kavaa kikuku, kitu gani kinagonga kwenye akili yako kwa haraka?
Asante mtangazaji. Mimi kwa kweli kwa swala la kikuku nimeshajiuliza sana ndani ya kichwa changu. Sijaona maana ya kikuku. Labda maana ya kikuku, je, nimeangalia wanawake walio wengi, wasichana wanavaa vikuku mguuni, mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Lakini bado naendelea kutafakari na kufanya research kuangalia kwamba nini maana ya kikuku. Na hapa niko na mtangazaji, nimeona picha kwenye mitandao inaonyesha kwamba mtoto wa kiume naye kavaa kikuku ambaye anaitwa ni msanii mkubwa Tanzania na kuiwakilisha Tanzania. Lakini je, maana ya kikuku angeweza akatueleza, kwa sababu vijana wengi wanamfuatilia. Of course mimi sio mfuatiliaji wa mziki, lakini bado ni jamii ambayo ninaishi nayo, bado vijana wanamfuatilia, wanaompenda Diamond, bado wasanii wengi wanaompenda Alikiba. Lakini kiongozi kama kiongozi ambaye ni msanii wa Afrika, unatangaza bara la Afrika la Tanzania, unavaa kikuku, je, kina maana gani? Ni bora ukatueleza maana ya kikuku, mtoto wa kiume kuvaa kikuku, kusudi na vijana wanaokufuatilia wewe nyuma yako, kwa sababu na washabiki wengi, tuweze kujua maana ya kikuku. Lakini maana ya kikuku kwa ufupi, katika desturi na kanuni za Tanzania au Afrika nzima, maana ya kikuku, mtoto wa kiume akivaa kikuku au mtoto wa kike anayevaa kikuku mguuni, wazee wetu na wazazi wetu bado havina maana yoyote. Sana sana tunatengeneza mabomu ambayo yanakuja kuwa mashoga, Mabomu ambayo yanakuja kuharibu Tanzania, mabomu ambayo yanakuja kuharibu Afrika, mashoga wataongezeka kwa sababu kikuku ni urembo ambao hauna maana yoyote.
Okay. Yaani paka nimeshusha pumzi kidogo. Anatakiwa aeleze nini maana ya kikuku kwa sababu watu wengi wanamfuatilia yeye kama msanii wa muziki wa Bongo Flava. Ameongea kwa mapana sana, lakini pia nilitaka kujua wewe kama wewe umepewa nafasi ya kutoa kauli kuhusiana na swala zima la vikuku, heleni na cheni kwa watoto wa kiume, hilo wewe utalizungumziaje? Kutoa kauli, yani like umekuwa sasa hakimu, unaambiwa utoe kauli ambayo mara moja ichukuliwe hatua, ungetoa kauli gani?
Asante mtangazaji. Mimi kwa moja kwa moja, mtoto wa kike wa kiume kuvaa kikuku, eleni shingoni, mimi moja kwa moja ningepiga marufuku moja kwa moja kwamba vijana waishi taratibu ambazo na kanuni za Tanzania na kanuni za Afrika zinazotakiwa. Kwa mfano, tunamuona msanii Mpoto anavaa kiasili. Kwa hiyo hamna haja ya kuweka wevu, wanaweka matakataka kibao, lakini hayo ni ya wenzetu ambao wanaleta ugonjwa unakuja kuharibu vijana wetu wa Kitanzania, isipokuwa moja kwa moja na nguvu kazi ya Tanzania. Na
Mshauri Diamond.
Diamond ninamshauri, ni mdogo wangu, moja kwa moja angetafakari mara moja, sio kama alivyoanza kuvaa kikuku, aache mara moja, au aingie kwenye mitandao aeleze maana ya kikuku ni nini, kusudi vijana wanaomfuatilia walio wengi, wananchi wanaomfuatilia, kwa sababu ni kioo ya jamii, aweze kuona kama kina maana, basi na wote tuweze kujua mara moja.
Yeye analia, tunakutaka kujua nini maana ya kikuku. Kama anavaa kama msanii, yeye avae. There's no way amependa, there's no way kama ni fashion, there's no way labda tu amechaguliwa na watu ambao wanamdesign, lakini nini maana ya kikuku? Yeye ndo anataka kujua. Still tuko kitaa tukipiga story mbili tatu na watu tofauti tofauti, wao kama wao ambao wanafuatilia mziki wa Diamond Platnumz. Okay. Niko na washikaji hapa tunapiga story, lakini like unaona tumeconcentrate na kitu. Hii ni picha ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa amevaa kikuku like hivi, unaona eh? Yeah, amevaa kikuku, amevaa kikuku. Ni msanii ambaye watu wengi sana wanamfuatilia. Hata nyie vijana najua mnamfuatilia Diamond na kuona kazi zake kwamba anafanya vitu gani na nini, katoa wimbo gani nini. Kwenye simu humo nadhani zimo nyimbo za Diamond, sio? Okay, hebu wewe kama wewe sasa napiga story na wewe. Umemwona Diamond kavaa kikuku, kitu gani kinagonga haraka kwenye kichwa chako?
Of course ni sisi kwenye utamaduni wetu sio kitu kizuri pia. Kwenye tamaduni za Kiafrika za Kitanzania sio kitu kizuri kwa mwanaume hasa kuvaa vikuku.
Lakini sio kwamba ni masuala tu labda ya fashion na nini, kwa sababu mbona yeye ndo anavaa, kwa nini vikuku asivae?
Of course ni fashion, lakini sio kila fashion unaweza kufanya kama fashion kwa jamii.
Kwa sababu gani?
Si tamaduni zetu wa Tanzania na Afrika, yani hatuko hivyo, si tamaduni zetu.
Wewe ni msanii ambaye wewe ni mtu ambaye unamfuatilia sana Diamond Platnumz, kazi zake, muziki wake. Kitu gani kinagonga kwa haraka sana unapomwona Diamond amevaa kikuku alafu yuko stage ana perform?
Mimi nilichofikiria kwa hivyo alivyovaa amemaanisha kitu.
Maanisha kitu gani?
Hicho ni kitu kigumu ambacho yani kila mtu kwenye akili yake lazima atakuwa anaelewa, lakini kukisema itakuwa vigumu.
Umepewa nafasi ya kumshauri Diamond au kuwashauri vijana ambao kwa sasa wanaanza kuvaa vikuku, kuvaa heleni, kuvaa chain. Wewe kama wewe ungeshauri nini?
Kwangu mimi kwa vijana kama hao ningeshauri kabisa waachane na hivyo vitu, kwa sababu wao wanaiga. Kwa hiyo vitu vile wanavyoviiga kwa mila zetu sio vizuri, kwa sababu unaashiria kitu ambacho sio.
Wewe unamfuatilia Diamond, sawa? Yaani kitu gani ambacho unahisi yani kwa kweli yani kimekuchoma sana, yani umeumia kuona tu picha ya Diamond akiwa amevaa kikuku?
Si kikuku tu, mpaka hereni zenyewe. Si tamaduni zetu na sio kitu Kizuri kwa msanii mkubwa ambaye anafuatiliwa na watu wengi, si vijana, kuna watoto, wazee, kina mama. Kwa hiyo ni msanii ambaye kila mtu anahitaji kumwangalia. Sasa si kila fashion anahitaji kufanya ikawa ni fashion kwenye jamii. Kuna watu wengine wanamfuatilia kwa uzuri. Kwa haya mambo mengine kwenye tamaduni si kitu kizuri, kwa heleni na cheni sio kitu kizuri pia.
Imetokea umepewa nafasi ya kutoa kauli. Unajua ile kutoa kauli like unahukumu hivi kwa wanaovaa, kwa watoto wa kiume wanaovaa heleni, wanaovaa cheni, wanaovaa vikuku, ungefanya nini?
Kumshauri kwangu mimi ni namna yeye, sio kila fashion duniani inaweza kuwa fashion kwake yeye. Kuna vitu vingine anatakiwa aachane navyo. Yaani aachie kina au walioko huko, yani ni tamaduni zao wenyewe, lakini yeye ni msanii mkubwa, hahitaji kufanya kila kitu kwamba kina Chris Brown anafanya na yeye akafanya. Hiyo sio kitu kizuri kwake.
Huo ni ushauri, umepewa nafasi sasa. Yaani wewe ni mtu mkubwa like hakimu umekaa pale. Umeamua sasa unatakiwa kutoa hukumu kuhusiana na watoto wote wa kiume ambao wanajihusisha na masuala ya kuvaa heleni, kuvaa cheni, kuvaa vikuku as Diamond kama ambavyo tunamuona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe sasa ungetoa kauli gani?
Kauli yangu mimi si nzuri kwa vijana kila kitu kuiga, na sio, yani sio kila kitu anachoona kwamba tunahitaji kuiga. Kuna vitu vya kuiga vipo vingi vizuri vya kijamii, kufundisha jamii, kuonyesha vitu, vipaji na nini, lakini sio kila kitu kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wanaweza wakawafuatilia kwa maana nzuri na si kila maana ambayo wanaweza kufanya. Kwa hiyo zipo vitu vingi vya kuiga, lakini sio kuiga kuvaa chain miguuni, kuvaa heleni, sio kitu kizuri kwenye jamii.
Hayo ndio maoni ambayo tumeweza kuyapata hapa nikipiga story na washikaji tukiwa katika kijiwe fulani hivi, ni kijiwe cha kazi ya tupo hapa kazini, lakini pia katika kufanya kazi tunaangalia pia vijana au wasanii ambao wanafanya muziki ni kwa namna gani wao wanaishi.
Yes,
Kama hivyo ambavyo tunaona kuna picha ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa amevaa kikuku, lakini akiwa yuko stage ana perform. What for? Bado tuko mtaani tunapiga story na watu mbalimbali. Stay watch Global TV. Taka unyoe ile minyoo mikali mikali, upigilie vizuri, upendeze na kwenda na wakati. Welcome G2L Classic Saloon. Hapa utapata kile ambacho unakitaka. Lakini tuko na washikaji kutoka katika saloon hii tukipiga story mbili tatu kuhusiana na suala zima la mtu mzima Diamond Platnumz Dangote kuonekana akiwa amepigilia kikuku, lakini akiwa on the stage akiperform. Yeye kama mtu ambaye pia anafuatilia muziki wa Diamond Platnumz atapata kutuambia kwanza anauelewa gani kuhusiana na swala zima la mtoto wa kiume kumuona amepiga kikuku like hivyo. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Baridi tu.
Okay, wewe ni mtu ambaye unafuatilia muziki wa Diamond Platnumz. Yep.
Yap.
Siku mbili tatu kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa amepiga kikuku, yani akiwa amevaa kikuku. Wengi wamechukulia kwa namna mbalimbali, lakini nataka kusikia kutoka kwako. Kwa mtoto wa kiume kumuona amevaa kikuku, kitu gani kinapiga haraka kichwani kwako?
Hey. Yani sister, mimi siwezi nikawakwambia yani kitu ambacho Mondi kama Mondi yani. Yani hiyo hapo mimi nasema ni sio poa kabisa kwa mtoto wa kiume kwanza kuvaa kikuku yani. Kwanza tayari ishakuwa ni kwanza kimaadili kwa yeye kama Mondi. Yeye ni mtoto wa Kiislamu haifai. Chengine yani kiutanzania vile vile haifai. Na afu yani issue kubwa nyingine yani Mondi yani katufelesha sisi wanaume kwanza. Umeona bana eh? Alafu chengine yani swala la kuvaa vikuku kwanza ni haramu kwa hata kwa wanawake. Umeona kwanza imekuja kwa namna tofauti. Pamoja ikawa ni urembo lakini haifai mtu akivaa kikuku tu kwetu sisi tunaita tayari iko kwenye maadili mengine yani. Umeona bana, tunamzungumzia kwenye tofauti nyingine. Mwanamke peke yake kwanza, hususan acha mwanaume. Sasa kavaa yeye Mondi kama Mondi tayari yani hata kama ni mambo ya ki mbele mbele huko lakini sio mpango kibongo bongo yani kibongo yani sio poa.
Lakini labda ni fashion, kwa sababu mara ya kwanza zilipokuja heleni tulichukulia kama watu kwa tunaona huyu vipi anavaa heleni na nini, wakaja na jina lao wakaziita pilet, kuweka tofauti na heleni ambazo zinavaliwa na watoto wa kike. Labda na hii ni fashion kwamba tusubirishie kidogo itazoeleka, tutaona na watoto wengine wa kiume wakivaa.
Hata mimi siwezi kukubaliana na hilo swala ise. Siwezi kabisa yani kwamba fashion hiyo kuvaa vikuku sio poa. Sio poa kabisa yani. Yani sio poa, haipendezi.
Umepewa ushauri sasa, nafasi yako, umekaa na Diamond Platnumz like Anaweza kawa na kutazama. Nataka kusikia kutoka kwako, unampa ushauri gani kuhusiana na suala zima la kikuku?
Asivae kikuku. Mimi kama atanishauri, wana wanasemaje hapo mimi na nini? Kimazingira mimi nimeenda kuona mambo haya mbele, wenzetu wanavaa kama kawaida, lakini sasa kibongo bongo sio poa. Asivae kikuku, avae tu yani pendeze kimuonekano wake yeye. Umeona bwana ngae kama msanii mkubwa Tanzania hapa, mimi namkubali, lakini yani swala la kuvaa kikuku yeye kama yeye haipendezi, asivae.
Haya, nafasi hiyo ya ushauri kwa Diamond, umepewa nafasi kama hakimu, unatakiwa kutoa kauli. Unajua ile mtu unatoa kauli, yani unatoa tamko like, nimesema hii barabara isipitike. Umeambiwa sasa utoe kauli kuhusiana na suala zima la watoto wa kiume kuonekana wamevaa kikuku. Wewe umesema hata watoto wa kike halikufurahishi. Umepewa sasa utoe kauli kuhusiana na suala zima la watu kuvaa vikuku. Ungetoa kauli gani
Sasa hapo nazungumzia kama nani, kiongozi ama kama
kama kiongozi?
sasa hiyo ni kwa jamii yote, wanawake na wanaume, ama kwa wanaume peke yake?
Vyovyote.
Kwa sababu tayari hili swala liko wazi kwenye swala la kuvaa vikuku kwa wanawake. Wako free, ingawa tunawazungumzia tofauti kwamba wanavaa vikuku, mtu anavaa kikuku kwa mwanamke tayari anakuwa anaonekana yuko kwenye maadili mengine yani. Lakini kwa mwanaume mimi yani sikubaliana hilo swala, nakwambia sikubaliani nalo. Yani ningetoa hukumu kali kwa sababu tayari nimekuja tofauti hilo swala. Sasa haipendezi kuzungumziwa hivyo kwa mwanaume. Haipendezi hata kidogo.
Haya, hawa ni mashabiki wa Diamond ambao wanafuatilia sana kazi za kwake Diamond, muziki wake zaidi, mambo yake anavyoyafanya kuhusiana na suala zima la muziki wake. Je, vipi kuhusiana na watu wengine? Wanazungumziaje kuhusiana na suala zima la muonekano mpya wa Diamond na kikuku? Okay, tuko na dada hapa, tutapiga nao story kuhusiana na hicho kitu ambacho kimekuwa trend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh mzima?
Sijambo za kwako?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Suzy.
Suzy, umependeza mwaya.
Asante, pole na kazi.
Asante, pole na wewe. Okay, hebu tupige story kuhusiana na suala hilo la Diamond. Umeiona hiyo picha ya Diamond ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Binafsi nimeiona.
Wewe kama wewe, baada ya kumuona Diamond amevaa kikuku, kitu gani kiligonga haraka kwenye kichwa chako?
Mimi nimeona kawaida tu. Kwangu mimi nimeona kawaida. Sasa sijui kwa watu wengine wameonaje. Mimi naona kawaida tu, maana ile pale labda ni fashion, kapiga show kule, katoka kule, kavua, na sijawahi kumuona kavaa vile. Ndio mara kwanza namuona sasa hivi. Na ile pale ilikuwa sio Bongo, ni nje huko. Kwa hiyo siwezi kuelewa, sijui.
Umeolewa?
Ndio nimeolewa.
Ukimkuta mume wako amevaa kikuku utajisikiaje?
Yaani kwangu mimi mume wangu kwamba nikimkuta kavaa vile sitamuelewa, kwa sababu mume wangu nini ni mtu wa kawaida, alafu yule pale Diamond ni mtu mkubwa. Ushaelewa eh? Kwa hiyo ile nikimuona vile kwanza nitamuuliza kwa nini unavaa vile. Ushaelewa? Na upande wa Diamond, yani mimi siwezi kumjadili sana Diamond kwa sababu Diamond kama Diamond ni msanii na ni mtu yani ana maisha yake. Kwa hiyo nikimkuta mtu wangu kama kavaa vile, yani nitamuuliza afu nitammind kwa nini anavaa vile.
Pengine inaweza ikawa ni fashion. Unajua watu wakubwa bwana ndio wanaoanzishaga vitu. Unakuta labda kavaa, hata mambo ya pilet na nini yalianza kwa watu maarufu, yalianza nje, lakini ikafikia hatua tukaona watu mbalimbali wakivaa pilet. Inaweza ikawa ni fashion pia. Kwa nini mind mume wako kumuona amevaa kikuku while ni fashion ambayo labda ndio imeanza?
No, kwa sababu yani ni kawaida, afu mambo hayo kwanza ana mambo ya kifashion fashion vile ana, unaona ni mtu wa kawaida. Kwa lazima ni mind, kwa sababu Diamond kama Diamond yani ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi, ushaelewa eh? Anaangaliwa na watu wengi. Sio mimi sio tunamwangalia Bongo hapa, tunamwangalia yani tunamuona tunamchukulia vibaya, lakini kuna watu wengine wanamuona vile, wanamwangalia yani wanamuona kama vile yani yuko sawa, ushaelewa eh? Kwa hiyo kuna wengine tunamuona tu yani tunamuona hivyo, lakini sio mnavyofikiria nyie. Sasa sijajua labda nyie mmefikiriaje mpaka kavaa vile, labda mnaona kavaa vile labda sio sahihi, lakini mimi naona kawaida tu. Ushaelewa?
Haya, kila mmoja ana maoni yake. Yeye amesema anaona kawaida tu kumuona Diamond vile kavaa kikuku, wala hata impi tabu, yeye anaona kawaida tu. Haya, niambie vipi?
Poa.
Diamond kavaa kikuku. Wewe kama wewe, kitu gani kiligonga haraka kwenye kichwa chako baada ya kuona picha ambayo ilikuwa ikisambaa sana?
Sijapenda kwa kweli jinsi alivyovaa, kwa sababu yeye anatizama na watu wa kila aina, na watu, kuna watoto na watu wazima wanamtizama, lakini sio tabia nzuri kuvaa vile.
Yaani sio tabia nzuri. Labda angevaa mwanamke nisingeshtuka. Kwa mtoto wa kiume haipendezi.
Labda pengine ni fashion ndio imeanza. Si unajua hata pile zenyewe zilianza hivyo hivyo, lakini ikafikia watoto tukaona watoto wa kiume wanavaa. Lakini nowadays watu washangai kumuona mtu kavaa pilet. Pengine labda na kikuku inaweza ikawa ni fashion. Unazungumziaje pia?
So fashion kwa kweli haipendezi. Kwa mtoto wa kiume haipendezi kuvaa vile.
Aya, umepewa nafasi ya kumshauri Diamond kuhusiana na swala zima au kuhusiana na hiyo picha ambayo ipo imekuwa ikisambaa. Utamshauri nini?
Asivae kikuku. Avae vyote lakini kile asivae kwa kweli. Sijapenda kwa mimi binafsi.
Wewe ni shabiki wa Diamond?
Ndio.
Unafuatilia muziki wake?
Ndio.
Kwa hiyo unamshauri asivae.
Asivae. Asivae. Nimesema mimi mtoto wa kike jamani asivae.
Wewe unavaa kikuku?
Sivai.
Kwa hiyo lazima ushangae kuona mtoto wa kiume kavaa.
Lazima nishangae kuona mtoto wa kiume kavaa kikuku. Mimi mwenyewe binafsi sivai. Nikivaa hapo mamangu atanirudisha na mangumi yote. Ananiambia nisivae kwa sababu anajua sio tabia nzuri.
Labda uvai kwa sababu mama amekukataza.
Sivai kwa sababu mzazi wangu hataki nivae hicho kitu. Hata kwa mimi binafsi sipendi.
Haya, mambo hayo. Amekazia kabisa kwamba asivae, yani asivae kwa ushauri ambao amempatia Diamond kwamba asivae kikuku. Haya, niko na mtoto wa kike mwingine hapa na yeye pia kuhusiana na hilo swala la Diamond kuonekana amevaa kikuku. Je, iko vipi swala hili hapa? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Haya, hebu niambie wewe kama mtoto wa kike umemwona Diamond amevaa kikuku, moja kwa moja kitu gani kiligonga akilini mwako?
Sijapenda kwa sababu mimi ni shabiki wake na nampenda Diamond, lakini sijapenda kwa kikuku alichokivaa mguuni.
Unamshauri nini?
Namshauri asivae kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, watu wengi wanatamani kufikia alipofikia yeye. Yani watoto wadogo wanakuwa wanataka kumuiga yeye, lakini vitu anavyovifanya havipendezi. Asivae kikuku, afanye vitu vyote lakini kikuku asivae, atuachie watoto wa kike.
Mambo hayo. Atuachie watoto wa kike vikuku wapi na wapi jamani. Diamond msanii mkubwa anatazama na watu wengi, wengi wamekuwa wakisema hivyo, lakini pia niko na sister hapa. Da, amependeza tayari. Mambo
Poa.
mzima? Mbona unacheka sana?
Hamna.
Haya, niambie. Nimeona na umevaa kikuku, umependeza kweli.
Asante.
Haya, kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la Diamond kuperform akiwa amevaa kikuku. Ni picha ambayo watu wengi wameongea mengi kuhusiana na swala hilo. Wewe kama mtoto wa kike unazungumziaje swala hilo?
Hamna, ni kitu cha kawaida mbona. Kwa sababu hajawahi kuvaa mitaani, yupo stejini, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa sijajua wenzangu wamelipokea, lakini mimi naona kitu cha kawaida, simple tu.
Kwa hiyo ukitokea ukamwona boyfriend wako kavaa kikuku unachukulia kawaida tu.
Kwa sababu hajawahi kuvaa, yupo stejini, yule ni msanii mkubwa.
Lakini kwa watu wa kawaida.
Kwa watu wa kawaida sijawahi kuona. Na ndio maana hata ulivyoniambia, yani ikitokea ni maamuzi ya mtu, kwa sababu huwezi kumpangia mtu eti usivae kitu fulani afu wewe vaa, ni kitu, yani ni kitu ambacho cha ajabu sana. Kila mtu na maamuzi yake, kwa sababu kila mtu anafanya kitu ambacho anachojisikia yeye.
Haya, watu wamekuwa wakiongea mambo mengi sana. Umepewa sasa nafasi ya kumshauri Diamond au washauri watu ambao wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti kuhusiana na yeye. Ungeshauri nini?
Hamna, afanye kitu anachojisikia yeye, kwa sababu kila mtu na maamuzi yake. Umeona? Kwa sababu unaposema eti watu wanakaa na mdiscuss, atapokea atapokea nanu ngapi, mlawama ngapi? Yaani tu afanye kitu ambacho anachojisikia yeye basi.
Mambo hayo. Wanavaa vikuku na wamekuwa wakitafasiriwa kia tofauti tofauti. Kila mmoja anasema lake kuhusiana na swala hilo. Haya, wewe unachukuliaje sasa? Na naona umevaa miguu yote miwili.
Mimi kwangu kitu cha kawaida. Cha kwanza mume wangu anapenda. Kweli. Urembo.
Kwa hiyo yani kuvaa vikuku tena hivyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo maneno maneno yanayoendelea kwamba mtu labda anayevaa vikuku namna gani vipi nini,
Kawaida. Kwa sababu gani? Bora mimi ni si msichana, lakini kuna mama hapo watu wazima wanavaa vikuku. Yaani ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu simple. Japo watu wanasema kwamba mtu ukivaa kikuku ina maana mbaya, lakini ni kitu simple.
wala haina maana yoyote.
Haina maana yoyote mbaya.
Hebu watoe wasiwasi watazamaji wa Global TV.
Yaani haina maana mbaya. Yaani mtu ukitaka kufanya jambo lako usipende kumwangalia mtu. Fanya jambo lako unavyoweza wewe kulifanya. Mimi nimeamua kuvaa kikuku mwenyewe, nimependa, mume wangu kapenda. Kwa hakuna jambo baya.
Haya, basi hivyo ndivyo ilivyo. Na mimi ninasema hivi, mahakama ya wananchi ndio imeweza kuamua kuhusiana na suala zima la Diamond kuonekana akiwa amevaa kikuku, lakini on the stage akiwa na perform. Watu mbalimbali wameweza Funguka kuhusiana na vitu tofauti kuhusiana na Diamond kuvaa kikuku. Kila mmoja ameongea lake jamani. Mimi nilikuwa napita tu kama kuwakilisha watu wanaongea nini kuhusiana na swala zima. Hiyo ni Mahakama ya Wananchi. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Behind of the camera Aaron Felix. Cha kufanya tu usisahau kusubscribe YouTube channel Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka download app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android ama iOS. Moja kwa moja utakuwa wa kwanza kupokea matangazo kutoka Global TV na Global Publishers. Kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante and kwaheri.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.